Hii ndiyo taswira katika daraja hili lililoko kwenye barabara ya Lang'ata karibu na uwanja wa michezo wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Kilichoshamiri hapa ni kinyesi cha binadamu, mkojo na taka anuwai. Daraja hili lilipaswa kutumiwa na wapita njia wanaotembea kwa miguu ili kupunguza ajali ambazo hutokea watu wanapovuka barabara kuu. Hata hivyo hawapiti hapa juu kwa sababu ni pachafu. Kadhalika vijana wa mitaani hukaa kwenye madaraja haya na wao huogopwa na watu wasije wakawapora mali yao. Je, ni kina nani hupageuza mahali hapa kuwa choo?
Kuna watu pia wa kawaida. Unajua hata wewe, tuseme hata wewe ama mimi, nimepita hivi labda hapa juu, alafu labda nilikuwa nimeshikwa na haja. Nione pale kama hapa, so hata mimi naona ni choo. Unaona? Si watu pia tuna kila ma street boy sana. Pia sisi watu wengine wa kawaida.
Kuthibitisha hayo, jamaa huyu alikuwa akitabawali licha ya kuwa aliona tukimpiga picha kana kwamba hakuna cha mno anachokifanya. Mambo sio tofauti katika daraja hili karibu na soko la Muthurwa kwenye barabara za Haile Selassie na Bunyala. Licha ya kuwa uchafu umetapakaa, wachuuzi wanaendelea kuuza vyakula hapa. Kadhalika mama huyu alikwea hapa juu na kuanza kumenya njegere bila hofu ya uvundo.
Watu kukojoa kojoa ovyo ovyo, hakuna shida ingine hapa.
Mbona watu wengi hukwepa kupitia juu ya daraja na badala yake wanahatarisha maisha yao kwa kuvuka barabara yenye magari yanayoenda kwa kasi?
Huko juu pia mavi kibao, watu wa soko huko ndo wanaingia kujisaidia.
Jioni kaa saa 1 hivi mtu hawezi pita kwa hiyo bridge. Juu ya kwamba wa vijana wamejaa kwa hiyo bridge na kunyang'anya watu hapo. Mtu hawezi pita hapo akiwa freedom, bado usafi hiyo bridge, watu vijana watu wanaenda wanakuni hapo. Nashindwa kwamba kwanza kanjo wanafanya shughuli gani?
Aidha, wengine hudai kwamba wana haraka mno na kupuuza msemo kwamba haraka haraka haina baraka. Huenda hata katika barabara kuu ya Thika kisingizio kitakuwa hicho baada ya ujenzi kukamilika. Lakini pia kuna baadhi, hasa walemavu au wakongwe, wasioweza kukwea ngazi hizi, hivyo hawana budi kuvukia popote chini yake. Takwimu zinaonyesha kuwa ajali nyingi za barabarani huwahusisha watu wanaotembea kwa miguu wanapovuka barabara. Hata hivyo, ukosefu wa usalama na uchafu katika madaraja haya huwakinaisha wapita njia. Mwito ni kwa baraza la jiji la Nairobi kuweka mataa na kudumisha usafi katika madaraja haya. Aidha, wapita njia pia hawana budi kuzingatia usalama wao na kutii kanuni za barabarani kwa kutumia vivuko hivi vilivyojengwa mahususi kuwasaidia. Simon Kigamba, QTV.